Akasema wanangu, kwa nini mnanitesa tesa? Mwanangu amelala, nimemchukua mimi, nakosa imani, ondokeni. Wa kwanza huyo akamwita mama, tuna ujumbe. Ndio sio ujumbe wa mwanangu. Akaja mama, mwanangu ameongea. Sikiliza ujumbe. Rakakashe. Mwanangu, unanitesa, una imani? Nimemlaza huyu, amelala, amekuja kwangu. Kazikeni. Kawa. Hata msiba kuhudhuria. Sasa wamekaa kule wanapumua. Bwana wewe vipi? Kwa Mungu kweli bwana? Mungu wapi? Wewe mimi ningetokaje sasa? Mimi nisingetoka, unajua wewe Mungu wapi? Mungu wapi? Mimi niona hapa tunatokaje? Nikakuangalia usoni nikajua mzee ashafika. Sasa hapa mimi namtoaje mzee? Nikakusema akampa mkono. Lakini usirudie tena.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Somo letu ni kufuatilia ahadi za Mungu. Na huu mwezi wa 8 ni mwezi wa kufuatilia ahadi za Mungu. Mwezi huu kila mmoja atafuatilia alichoambiwa. Uliambiwa unaokoka, uliambiwa mwaka juzi, uliambiwa miaka 10 iliyopita. Mungu alichowahi kukuahidi mwezi huu utakifuatilia. Huu ni mwezi wa 8, ni mwezi wa mafuatilio. Tutafuatilia kila Mungu alichosema kwa kanisa, na tutafuatilia kila Mungu alichosema kwako binafsi.
Amen.
Uwe makini kusikia kiongozi mbele anasema kitu gani, anabebeshwa nini kwa ajili yako. Kilichobebeshwa kwangu leo au mwezi huu wa 8 ni mwezi wa kufuatilia yote ambayo Mungu alituahidi. Kwa nini tunayafuatilia? Kwa sababu yeye ni Mungu asiyesema uongo.
Amen.
Inakuwaje aseme asitende? Huu ni mwezi wa kuhojiana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewahi kukuahidi jambo. Wewe umewahi kuambiwa nini? Ni neno peke yake ndio lililotukusanya hapa. Kuna neno uliambiwa, lilifanya ufuatilie mpaka leo. Kama ni mawimbi yamepiga sana, kama ni dhoruba zimepiga sana, kama ni mawe umepigwa mengi, lakini kuna neno linafanya kila wakati ufuatilie. Huyu Mungu nataka kuona mwisho wake. Mtu ambaye hafuatilii hafiki. Mtu ambaye hafuatilii hapokei. Mtu ambaye hafuatilii haoni. Mtu ambaye hafuatilii hawezi kujua mapenzi ya Mungu. Maana tangu Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Neno wenye nguvu ni wale wenye uwezo wa kufuatilia, kutokuachilia ahadi za Mungu. 11:12 Mathayo. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Huo ni ufalme wa mbinguni. Ufalme wa Mungu unao huyo Roho Mtakatifu akae ndani yako. Ni hilo neno linalokaa ndani yako, ni hizo nguvu za Mungu zinazokaa ndani yako. Lakini ufalme wa mbinguni hatuna, tunatakiwa kuufuatilia.
Na ni wenye nguvu peke yake watakao upata ufalme wa mbinguni. Ni tofauti na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unakuja bure kwa neema kwako. Ni Mungu anayetaka kuwa mfalme kwa mwanadamu, anakuokoa bure. Anasema huo unapatikana kwa nguvu, so neema. Neema imefanya uingie ndani ya ufalme wa Mungu, lakini ufalme wa mbinguni kuuingia ni kwa nguvu. Fuatilia. Kwa nini Mungu ameniokoa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Mungu ameniokoa mimi katikati ya giza hii, katikati ya makahaba hao, katikati ya wazinzi hao, katikati ya warawiti hao, katikati ya watu wasiostahili hao? Why mimi niokolewe? Fuatilia. Katika kufuatilia, Biblia inasema utapata nguvu.
Amen.
Na hiyo nguvu ndiyo itakayokufikisha mbinguni. Mbinguni hatufiki kwa neema, mbinguni tunafika kwa nguvu. Nao wenye nguvu ndio watakaoteka ufalme wa mbinguni. Sio wa Mungu. Wa Mungu ni neema. Ufalme wa Mungu huwezi kuchagua kuuingia mpaka uchaguliwe. Lakini ufalme wa mbinguni ukishachaguliwa ni nguvu inahitajika. Kitabu cha Kutoka sura ya 4, ukiangalia mstari ule wa 21 hadi 23. Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako. Ya basi mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, unaweza ukajaribu kutafakari kwa leo ukapata elimu, naongezeka viwango. Mungu, sema jirani, mwambie jirani, Mungu ni mkubwa sana. Mkubwa sana. Lakini pamoja na ukubwa wake Mungu alipomtuma Musa, Farao alikataa. Ni mwezi wa kufuatilia ahadi za Mungu.
Amen.
Niliona Mungu ananiambia utaoa, iko wapi? Niliona Mungu ananiambia nitajenga, iko wapi? Mungu aliniambia nina kazi, iko wapi? Mungu aliniambia na huduma, iko wapi? Mungu aliniambia mimi ni fulani, kiko wapi kile Mungu alichoniambia? Mwezi huu tutafuatilia.
Amen.
Farao pamoja na ugumu wake, Biblia inasema Mungu, sema Mungu ndiye aliyeufanya mgumu wao. Kwa nini alifanya mgumu? Ilikuwa ni mfano. Wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani ni mfano, ni kivuli cha mambo yajayo, ni mfano wa sisi kwenda mbinguni. Hatutaingia kwa maneno maneno, ni kwa nguvu.
Amen.
Na ndio maana akaweka moyo wa Farao kuwa mgumu. Ili nini? Ili waingie Kanaani kwa nguvu. Tunapoona ugumu watu wa Mungu na kurudi nyuma, tukaacha kufuatilia, kamwe hatuwezi kumtukuza Mungu. Pale pale ambapo kuna watu wa Mungu, ni pale pale pia kuna watu wa shetani. Pale pale unapoenda ukamsikia Mungu anaongea, ni hapo hapo pia na shetani yuko.
Amen.
Kwa hiyo isije ikakuvunja moyo kuona kanisani unamkuta shetani. Na wala usiwe mtoto sana kuzani kanisani hakuna shetani.
Amen.
Mahali unapata neno unasikia kushiba, mahali hapo kuna shetani pia.
Amen.
Sura ya 19 Kutoka mstari wa 4 hadi wa 6. Na dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu falme na makuhani, taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno atakayowaambia wana wa Israeli. Hapa mwanzo katika sura ya 4 tunaona jinsi Farao anagoma kuwapa ruhusa. Sura ya 19 tunaona jinsi Mungu walivyong'ang'ania, walivyoendelea kung'ang'ania. Mwambie jirani walivyong'ang'ania. Unaona jinsi Mungu anatoa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa njia ya chini haipitiki, aliwabeba kwa mbawa za tai. Nao utabebwa kwa mbawa za tai.
Amen.
Njia za chini zikikataa, Bwana atakumbeba kwa mbawa za tai. Mungu anataka tufuatilie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima na wewe unielewe.
Mbona Mungu ameniambia? Mbona Mungu amesema? Mbona Mungu aliniambia? Wale wanaofuatilia si wa kawaida. Wewe ufuatilii mambo Mungu alisema, ndio maana unakuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Usione watu wanaomba mchana na usiku ukajua hawana kazi za kufanya. Wanafuatilia Mungu alichowaambia. Wanafuatilia, wanajua kuna mdhalimu ameiba kile Mungu alichotupa. Kuna mdhalimu ameiba baraka, kuna mdhalimu ameiba ndoa, kuna mdhalimu ameiba huduma, kuna mdhalimu ameniweka mahali pasipo pangu, nimekuwa kama mjane. Unafuatilia, nasema nataka haki yangu mchana na usiku. Mungu anasema, je, hatakupa haki yako? Gideoni alimuona Mungu?
Hapana.
Gideoni aliona Baali?
Hapana.
Gideoni alimuona Farao?
Hapana.
Gideoni aliona wanavyovuka?
Hapana.
Aliona wanavyokula mana?
Hapana.
Aliziona zile kwale?
Hapana.
Anafuatilia mambo aliyohadisiwa.
Amen.
Mungu aliona ushujaa kwa nini? Aliona huyu mtu ana imani ya aliyohadisiwa, mambo hakuyaona. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo uliyohadisiwa. Angalia mstari wa 8, Yoshua 1:8, 1 2 3. Tusome kama umefika Yoshua 1, angalia mstari ule wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Fuatilia. Kwa nini yule Mungu anakuambia? Hamna mtu ambaye anakaa fuatilii Mungu akamwambia. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Amen. Lutu nikakusomea alifuatilia. Naomi mama mkwe anamwambia rudi. Anamwambia usiniambie nirudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Endelea kupinga maneno yanayokuja kukukatisha tamaa. Endelea kupinga maneno yanayokuja kukuvunja moyo. Endelea kupinga maneno yanayokuja kukwambia huwezi. Endelea kuyapinga bila kukoma. Yesu ataenda kutokea mara mbele yako, atakwambia twende mwanangu. 1 mstari wa 16 hadi 18. Naye Lutu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Mahali ulipokwenda ukamwona Mungu usitoke, kuna madhabahu hapo. Nikuulize swali.
Ndiyo.
Lutu alipata mume akupata?
Alipata.
Nauliza, Lutu alipata chakula akupata?
Alipata.
Lutu alipata mavazi akupata?
Alipata.
Lutu hakumzaa Obedi, alimzaa?
Alimzaa.
Na Obedi akamzaa Yese. Na Yese akamzaa mfalme Daudi. Si ndivyo ilivyokuwa?
Amen.
Hakuna kitu utakosa juu ya madhabahu ambayo Mungu amekuonekania. Hapo ndipo kuna uzima wako, hapo ndipo kuna mume wako, hapo ndipo kuna mke wako, hapo ndipo kuna baraka zako. Ng'ang'ania mahali pa madhabahu ya Bwana. Lutu aliona, akamtazama Naomi, akasema mtu huyu ana Mungu wa Israeli, simuachi. Sio Naomi, Naomi kitu gani? Mimi naangalia ndani yake kuna Mungu. Lakini kwako wewe mwenye akili ndio nakutangazia, ng'ang'ania, baraka zipo ndani ya ibada. Baraka zako ziko ndani ya kumwabudu Mungu. Uko tayari kwenda kung'ang'ania? Nani atamng'ang'ania Mungu?